Halo. Yaani mimi ndo nakuja hapo muda si mrefu, natafuta tu watu ambao wataka kuwa wanapaki hiyo mizigo. Nishapata kabisa, nishapata ndo nakuja nao. Ah, haina shida. Huyo mwenzio naye mpaka dakika hii.
Yule anafika muda si mrefu, utamuona. Si ndio kijiweni kwetu hapa? Anakuja yule.
Uje kule oda nyingi, kwa hiyo unahitajika pale tuwahi kufika. Ushanielewa vizuri.
Hapo tunakuwa tunaongeza kazi. Unajua kwa sababu yani tunaongeza nguvu kwa sababu yule pale kibonge mwepesi.
Ah, mnene mnene kidogo.
Mnene fulani kwa akiwa yeye nikiwa na mimi. Kazi tunaipiga hivi.
Sawa, kwa sababu ujue mimi shida yangu ujue kitu kimoja. Wewe mimi mshikaji wangu sana. Sawa.
Ndio.
Ila zile tabia za kuja mara sijui na shida 20,000, 30,000 sio kweli. Sawa.
Umechoka hizo.
Ndio maana nikaona sasa hapa nikutafutie ajira ambayo itakuwa endelevu. Kwamba leo unaingiza, kesho unaingiza, kesho kutwa unaingiza, yani mzigo ukifika pale. Sawa. Si sachet home pale.
Sashe home ndo pale.
Makumbusho hapo. Kwa hiyo pale ukifika pale, si unajua bidhaa zetu tunazouza pale.
Ndio. Mimi naelewa kila kitu, mimi nawajua.
Kwa hiyo ni kupakia tu mizigo kuweka sehemu moja na watu wanaondoka.
Basi sasa tumsubiri huyu hapa mwamba huyu, kwa sababu yeye akija anakuwa anaongeza nguvu. Hasa na mimi nina mtu ananiombaga hela, ndo huyo, ndo maana nataka niwe naye pale kazini kusudi mambo yawe.
Kila kitu kikae sawa.
Si unajua ndugu yangu siwezi kumtupa. Sijui anatokea njia gani huyu.
No. Wanatuma sana oda.
Ndugu yangu bana, yaani nimekusikilizia kweli bwana.
Wewe muda wote nakupa tano huoni? Mbona unataka kuleta utoto wa kiunini umama umama hapa? Yaani kwamba hujaniona au? Au dharau dogo?
Nanga.
Ah, mimi rofa nimempa tano, wewe mbona umeniona? Yaani kwamba yeye alikuwa busy, wewe mbona umeniona? Yaani kwamba mimi mkono wangu mchafu, mkono unanuka au nini? Au hiyo hamna hiyo rangi anajikuta shombe shombe.
Acha bana mambo bana.
Oya wewe mzalamu kawa zalamu wengine.
Ungesikiliza kwanza bwana.
Nimsikilize nini? Mimi naongea na watoto wa mama.
Njoo hapa.
Babu, wewe usijitie shombe shombe, wewe mzalamu kawa zalamu wengine, hiyo rangi tu. Usijitie shombe shombe, una uarabu wowote. Ufala kanikwaza, abi kanikwaza huyu.
Hebu subiri basi kwanza.
Kwa nini nampa? Ah, wewe umeona hujaona? Sasa kwa nini mimi nampa tano afu analeta mambo ya kifala?
Nimeona ndio. Ngoja basi
Pumbavu.
Kazi anaweza, niamini mimi.
Yaani ndo
Ndio huyo.
basi je, mimi nitatafuta tu mtu mwingine kwa sababu pale ofisini hatutaki mtu anayepiga piga makelele.
Kile kinacheka cheka.
Kwa hapo nimebakia mimi tu, si ndio?
Hamna, wewe komaa naye mshikaji wangu kwa sababu naona kama kuna chemistry inaendana. Mimi subiri tu nitafute mtu mwingine.
Si umeona kijitu kiko snei snei muda wote simu simu.
Ila hata mimi
Ah, hapana hapana je.
Wewe usirudi hapa. Afu ukiwa unaongea michongo ya hela hivi vitoto ndio vinafungaga riziki hizi. Ehe, hiyo issue inasemaje?
sasa bosi mwenyewe si ndio yule, alafu unakuja hapa unaanza kumzingua rafiki yangu, tulikuwa tunapata kazi ya kudumu kabisa.
Huyo kutoka hapa?
Huyu hapa huyu.
Huyu ndo alikuwa na kazi.
Huyu ndo mwenye dili, huyu si mene.
Sasa kwani usingesema sasa? Yaani kwani usingeniambia kuna muda unanikonyeza hivi, unanikonyeza hivi.
Nanga. Sasa nikukonyeze wewe umekuja hapa unaanza kumpiga ngumi rafiki.
Kwani wewe ungeniziba hivi mdomo, mfano ungefanya hivi, ungeniziba hivi mdomo kulikuwa na shida gani ungeniziba mdomo hivi?
Nanga nikikuchekea utaniua. Nakwambia kabisa, mimi sipendi kabisa hayo mambo. Kweli ng'ombe wa maskini azali yake ya Mungu.
Hamna hela. Ah, ng'ombe wa maskini maskini wewe bwana. Wewe ndo maskini. Yaani wewe umekalia ziki. Kweli kabisa na mimi naamini kabisa nikiendelea kutembea na wewe sitafanikiwa. Hilo naliona.
Sasa hivi tutafanya ishu gani kama mishe zote wewe ndo unakuwaga unaharibu rafiki yangu?
Mimi wapi bwana? Nyinyi ndo mnazingua.
Ah.
Wewe vipi bwana? Kumbe umekaa mtu unatajiri.
Halo.
Tajiri
Sasa unakwama wapi rafiki yangu? Kila siku mimi nakwambia, mbona unajinyanyasa hivyo? Sio naongelea mambo kiwepesi, wewe kila siku nakwambia twende, mimi nina mganga wangu, mganga mkali, tafuta 500,000 mimi nakupeleka, nanyosha kila kitu. Au wewe utamani mimi maisha yangu yalivyokuwa mazuri, yani nikienda kazini raha, nikirudi nyumbani raha. Ila wewe cha ajabu, kazini shida, nyumbani shida, yani unapenda umaskini. Tafuta 500,000 na kupeleka kwa mganga wangu akaeke kila kitu safi, na wewe unaanza kuenjoy maisha mazuri kama ninavyoenjoy mimi. Haya, poa. Habari zenu?
safi. Ukimwangaga mtoto kumbe mshirikina.
Huwezi kuamini.
Mtu anaona katulia kwenye ndoa yake kumbe umetulizwa. Ila good idea eh?
Ipi?
Yalotoa hapa.
Ipi?
Waganga. Yaani unajua hapa kamzungumzia alete 500,000 anampeleka kwa mganga. Vipi si mtoto wa waganga? Hiyo 500,000 ingekuwa yetu. Good idea. Good idea. Mchawi vitambaa tu.
Zaliwa ngoma mwanangu naicheza.
Ngoja bwana. Nini sasa?
Sasa ikilinge bila saundi.
Sasa hiyo si vanga hiyo kabisa, mtu anajua labda hapa labda anachezwa mtoto au vipi?
Ah, vibe lake kubwa eh?
Tafuta zile za uganga fulani.
Slow jam. Ah, za uganga.
Za uganga uganga. Tafuta yoyote hapo inayoendana ile.
Suka kaingira lero, suka kaingira mama.
Hiyo.
Hapo sasa unakuwa kama unapanda. Huyo unageuka.
Haya, ipige.
Suka kaingira mama, suka kaingira. Suka kaingira, suka kaingira lero, suka kaingira mama, suka kaingira lero, kaingira mama, suka kaingira lero, suka kaingira mama, suka kaingira lero, suka kaingira, suka kaingira.
Karibu. Karibu. Karibu ukae mjukuu. Karibu.
Asante. Mimi nina matatizo.
Tunajua una matatizo ndio maana umekuja hapa. Na matatizo yako yote tunayajua. Na huyu ndo mkubwa. Ila utamwambia tu matatizo yako kwa niaba.
Maliza, maliza.
Sawa. Mimi nimesoma na degree. Nimepata matokeo mazuri tu. Lakini kila ofisi kinakuomba kazi, sipati kazi. Wananiambia watanipigia lakini hawanipigii. Kwa hiyo mimi nikajua kabisa mimi kuna mtu amenichezea mimi, ameniloga. Nataka nimjue huyo mtu ameniloga ni nani. Na nipate kazi, vyeti vyangu hivi hapa, kama mnanifanyia dawa, mnafanyia dawa zenu mimi nipate kazi. Yeah.
Huyo yuko tayari kwa lolote.
Mimi naweza nikalala makaburini, nikafanya sehemu yoyote naenda kufanya, imradi tu nipate kazi.
Kwa hiyo unataka upate kazi.
Na aloniloga nimjue.
Okay, wewe hujalogwa unavyoona. Ila tunaweza tukafanya ukapata kazi, sawa?
Sawa, nashukuru sana.
Takupa dawa ambayo itakufanya upate kazi, sawa?
Sawa.
Itabidi uende makaburini uchote mchanga. Kaburi la mtoto, si ndio? Uende kwenye kaburi la mtoto, sawa? Kisha ukitoka hapo nenda kwenye kampuni yoyote unayohitaji wewe, chota mchanga kwa pale nje. Pia kusanya na mayai visa. Mwambie anywe afanye nini? Alama.
Changanya, mchanganya.
Utakuwa noma hiyo. Unachukua mchanga ule unachanganya na mayai visa, kisha unalamba.
Hii.
Utaki?
Na.
Na katika hilo hauhitajiki kufanya malipo yoyote isipokuwa tu utatoa sadaka.
Basi unaweza kwenda, ila acha sadaka.
Buku.
Sadaka hii.
Hata mizimu hawatapokea sadaka buku. Ah, kwa siri hazina dua lako.
Kweli.
Unaenda kuchukua mchanga makaburini, kwenye kaburi la mtoto, mayai visa, unachanganya ulambe buku.
Makaburini, na mtoto. Buku buku kweli.
Hii si sadaka lakini.
Sadaka hii hata walimu hawakubali.
Kweli.
Hiyo sadaka hata walimu hawakubali.
Ndogo mno.
Jikune unapoweza. Wewe kumbe ndio maana upati kazi.
Alikuwa kama msomi kweli. Usivue viatu.
Ndio
Angalau.
ipokee.
Angalau.
Hiyo tu. Ah! Wewe ngoja tuangalie kwenye makampuni ya ulinzi.
Ah.
Nenda baba. Tukakaingira leo, usigeuke nyuma. Tukakaingira mama.
Change.
Tukakaingira tukakaingira.
Nenda. Usigeuke nyuma.
Hata 5,000.
Tukakaingira mama, tukakaingira leo, tukakaingira leo. Kuna watu hawafanikiwi katika maisha kutokana na wabaili. Baba mbaili huyu. Baba mbaili huyu.
Nafanya kolomadi liume.
Ah! Na utu muangalie tu kampuni hata ya ulinzi.
Eti.
Sasa hapo 5,000 mimi 5,000.
Usome. Hapo.
Wewe 2,000 mimi 7,000.
Kwa nini sasa?
7,000 mimi 8,000.
Ah, huo udhulumishi ujue.
Je, nani mwenye idea? Idea hii ilikuwa ya nani?
Hata kama situpotea.
Ah, nani alitoa hili wazo? Wewe si ndio ulikuwa na rafiki yako shombe shombe mkataka mnipeleke mimi go down, si go down.
Mwacha bwana.
Ah, idea yangu na vitambaa nani alinunua? Vitambaa.
Wewe.
Sasa kumbe Wewe hela ukikaa nayo utakuja kumchanganya. Hii anatakiwa nikae naye mimi.
Sasa mimi nakudai serious ujue.
Serious?
Sema ya na hela bwana wewe.
Ukija wajinga ndo waliwao. Hizo kakaingia leo, kakaingia. Uchawi mbaya.
Uchawi mbaya.
Uchawi mbaya mama, uchawi mbaya.
Bosi hapa tunakuwa tufanye uchawi.
Uchawi. Sisi wauguzi tunaagua. Wachawi wanaua, wanazofisha, wanaharibu. Sisi tunatengeneza.
Kwa kweli.
Uchawi mbaya mama, uchawi mbaya mama, uchawi mbaya
Mama uchawi mbaya. Mbaya
Hodi.
mama, uchawi mbaya mama, uchawi mbaya, uchawi mbaya, uchawi mbaya mama, uchawi mbaya mama, uchawi mbaya, uchawi mbaya, uchawi mbaya mama, uchawi mbaya, uchawi mbaya.
mama. Karibu. Pita. Kaeni. Uchawi mbaya. Mbaya. Karibuni.
Asante.
Mizimu inawasikiliza.
Sisi hapa tumekuja tuna shida.
Tunajua.
Nyota zetu zimefifia kabisa.
Naonekana. Naonekana. Naonekana.
Kama mimi nina bwana ni muuza karanga, niambie atauza karanga za shilingi ngapi na mimi atanipa kiasi gani? Bora hata mimi nina muuza karanga, yani huyu ndo hana kabisa hata huyo muuza karanga. Kwa hiyo sisi tunataka tupate mabwana wenye hela kabisa, na chochote tutachowaambia kwamba mimi nahitaji kiasi fulani, mimi nahitaji nyumba, mimi nahitaji gari, yani muda huo huo anipatie.
Hapo kwenye mabwana wamepata. Sisi si wawili na sisi tuko wawili.
Wananyashi.
Mpaka wapate magari. Hao bwana wanafanya na sisi. Wanachukua mwezi, wanachukua mwezi.
Kwa tuambie wabaki.
Hiyo tamaa.
Si wanabaki kwa ajili.
Kwa leo waambie waende. Ili baada ya siku kadhaa warudi kwa ajili ya kuoga dawa. Ila leo wakienda dawa tutafanya wenyewe.
Sasa mabinti, kwa leo mnaweza mkaenda, ila baada ya siku 3 tunaomba mrudi hapa kwa ajili ya kuoga dawa.
Na sio hivyo tu, hapa hamtakiwi kulipa chochote. Pale mambo yenu atakavyoenda vizuri, mtarudi kwa ajili ya kutoa shukrani. Sawa sawa. Kwa leo tu mtatoa sadaka mlichojaliwa ama ulichokuwa nacho.
Ila kuanzia mnavotoka hapa leo hii mtaanza kupewa mambo, kupigiwa miruzi, ila baada ya kuoga dawa kila kitu kitakamilika. Sawa?
Sawa, haina shida.
Sisi tunapokea pesa badala ya tiba bwana.
Ewa.
Weka zote. Sadaka irudi.
Kitoa airudi. Ewa.
Na mkiondoka hapa msigeuke nyuma. Wakuu watafanya kazi yenu. Uchawi mbaya mama, uchawi mbaya.
Uchawi mbaya.
Uchawi mbaya mama, uchawi mbaya. Uchawi mbaya mama, uchawi mbaya mama, uchawi.
Uchawi mbaya. Nanga.
Afadhali. Mshike.
2.
Wewe 2000 kwa mimi nimekwambia tunagawana hapo. Hiyo 2000 nimekwambia shika, shika na hii. Hii ya kulipia chakula. Hii nitakuelekeza usiku.
Sio baadaye unanigeuka ndugu yangu.
Jamani, afu unasahau kama idea ni ya kwangu. Wewe unachoniuza una tamaa. Sasa hivi mganga mimi ndo mganga mwenyewe.
Tamani.
Wewe sio. Wewe kuwa kama msaidizi.
Wema jamani.
Haya.
Wema. Sasa sisi tuna shida.
Nyamaza binadamu.
Eh?
Shida yako kiti najua.
Anaonekana noma, wamejua shida kabla tujaelekeza.
Hata tuliko wanasemaga hivyo hivyo.
Sasa sisi bwana ni majambazi. Kumchoma mtu, kumtoatoa damu bila kitu chochote chenye ncha kali si dakika sifuri ujue. Umeona bwana? Leo wenyewe tulikuwa tunaenda kuiba wapi benki? Kwa tunahitaji dawa tusionekane. Tuibe hela tukafanye maisha yetu. Ndio hivyo sio.
Na hiki na sehemu nyingine hapa ni sehemu ya mwisho. Mimi siendi popote kishindikana hapa kwa sababu umeshanzulisha sana. Hapa sehemu ya sita hii tunakuja mambo ya ajabu ajabu. Na safari mimi siliwi hela mara sita. Kwa hiyo kama dawa zitadunda mimi kilinge na kigeuza moto na kichoma moto chote hiki.
Yaani kashawapeleka sana kwa mganga.
Kisha hii sehemu ya sita hii ninavyokuambia. Kuna sehemu tunapewa chumvi, mara tunapewa magadi, mara tunababuka midomo. Nampiga mtu visho kama long time. Tena kabisa yeye siwezi kupoteza hela mara sita afu majibu asiyaone.
Hakuna chochote tunaiba tunaonekana.
Mimi sio mganga kaka. Mimi sio mganga. Mimi sio mganga kaka.
Tuague. Hakuna chochote tunaiba tunaonekana.
Mimi sio mganga kaka. Mimi sio mganga.
Amgetuagua.
Sisi raia wema tu kaka. Hatuna uganga wowote. Sisi ni wapambanaji tu kaka, sio waganga hata kidogo. Sio waganga kaka.
Umeona? Nimekwambia hao ndo wale wale. Sema bwana hata nyinyi mmesema ukweli, bwana hata mpate hela soda, mimi mmesema ukweli. Sio msema ukweli mpenzi wa Mungu.
Ndio.
Hata soda.
Hapana.
Ya soda tu.
Mimi niko sawa, labda mimi niko sawa.
Mimi nimependa nyinyi mnasema ukweli.
Tunashukuru kaka. Na leo ndo mwanzo na mwisho.
Tena bora iwe hivi kwa sababu mimi siwezi kuliwa hela mara sita nzima.
Kwa hapa ndo tumejichanganya. Hiyo idea yako.
Hapana.
Siwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo, huyo sasa ndo Nanga.